Kitabu cha Isaya sura ya 27 na ya 28. Naam, kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami nakukaribisha, naitwa Mwalimu Petro. Ninaomba tuweze kuungana kwa pamoja ukiwa umeandaa Biblia yako ili sote tusome neno la Mungu kwa pamoja. Tusali. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunakushukuru na kukutukuza kwa sababu wewe ni Bwana, na katika miungu yote hakuna Mungu aliye kama wewe. Ama hakika wewe ni chakula cha uzima, nawe ni uzima wetu. Tuwezeshe Bwana kuweza kusoma neno lako muda huu na tuweze kulielewa, ili sote tuendelee kutiwa nguvu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti, ambapo siku ya leo tunasoma kile kitabu cha Isaya ile sura ya 27 na 28. Tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji.
Mlango wa 27. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Katika siku hiyo shamba la mizabibu la mvinyo liimbieni. Mimi Bwana nalilinda, nitalitia maji kila dakika, asije mtu akaliharibu. Usiku na mchana nitalilinda. Hasira sinayo ndani yangu. Kama mibigili na miiba ingekuwa mbele zangu, ningepanga vita juu yake, ningeiteketeza yote pamoja. Au azishike nguvu zangu, afanye amani nami, naam, afanye amani nami. Siku zijazo Yakobo atatia mizizi, Israeli itatoa maua na kuchipuka, nao watajaza uso wa ulimwengu matunda. Je, amempiga kama hilo pigo la hao waliompiga? Au ameuawa kama walivyouawa wao waliouawa na yeye? Umemwadhibu kwa kiasi ulipomfukuza, ukampepeta kwa upepo mkali katika siku ya upepo wa mashariki. Basi uovu wa Yakobo utatakaswa hivyo, na hayo ndiyo matunda yote ya kumwondolea dhambi yake. Afanyapo mawe yote ya madhabahu kuwa kama mawe ya chokaa yaliyopondwa, hata maashera na sanamu za jua havitasimama tena. Kwa maana mji ulio na boma umekuwa peke yake, makao yaliyoachwa na ukiwa kama jangwa. Huko ndiko atakakolisha ndama, na huko ndiko atakakolala na kuyala matawi yake. Matawi yake yatakapokauka yatavunjwa, wanawake watakuja na kuyachoma moto, kwa maana hawa si watu wenye akili. Kwa sababu hiyo yeye aliyewaumba hatawahurumia, yeye aliyewafanya hatawasamehe. Tena itakuwa katika siku hiyo, Bwana atayapigapiga matunda yake toka gharika ya mto hata kijito cha Misri, nanyi mtakusanywa moja moja, enyi wana wa Israeli. Tena itakuwa katika siku hiyo, tarumbeta kubwa itapigwa, nao waliokuwa karibu na kuangamia katika nchi ya Ashuru watakuja, na hao waliotupwa katika nchi ya Misri. Nao watamsujudu Bwana katika mlima mtakatifu huko Yerusalemu. Mlango wa 28. Ole wa taji ya kiburi ya walevi wa Efraimu, na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka, lililo kichwani mwa bonde linalostawi, la hao walioshindwa na divai. Tazama, Bwana ana mmoja aliye hodari, mwenye nguvu, kama dhoruba ya mvua ya mawe, tufani iharibuyo, kama dhoruba ya maji mengi yafurikayo, ndivyo atakavyotupa chini kwa mkono. Taji ya kiburi ya walevi wa Efraimu itakanyagwa kwa miguu, na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka, lililo kichwani mwa bonde linalostawi, litakuwa kama tini iliyotangulia kuiva kabla ya wakati wa hari, ambayo ionapo yeye aiangaliaye huila mara anapoishika mkononi mwake. Katika siku ile Bwana wa majeshi atakuwa ni taji ya fahari na kilemba cha uzuri kwa mabaki ya watu wake. Naye atakuwa roho ya kuhukumu kwake yeye aketie ili ahukumu. Naye atakuwa nguvu kwao wageuzao nyuma vita langoni. Lakini hawa nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo, Wamemezwa kwa divai, wamepotea kwa kileo, hukosa katika maono, hujikwaa katika hukumu. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo pasafi. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale waliochishwa maziwa, walioondolewa matitini? Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo, repeat, huku kidogo na huku kidogo. La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa, ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Lakini hawakutaka kusikia. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma, na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaotawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita, halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: Tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, na haki kuwa ndiyo timazi. Na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagharikisha mahali pa kujistiri. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Kila wakati litakapopita litawachukueni, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa usiku. Na kuifahamu habari ile kutakuwa kitisho tu, maana kitanda kile ni kifupi, asiweze mtu kujinyosha juu yake, na nguo ile ya kujifunika ni nyembamba, asipate mtu kujizingisha. Maana Bwana ataondoka kama vile katika mlima Perasimu, ataghadhibika kama vile katika bonde la Gibeoni, apate kufanya kazi yake, kazi yake ya ajabu, na kulitimiza tendo lake, tendo lake la ajabu. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu msije vikakazwa. Maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa, itakayoipata dunia yote pia. Tegeni masikio, sikieni sauti yangu, sikilizeni mkasikie neno langu. Je, mwenye kulima alima daima ili apande? Afunua daima madongoo ya nchi yake na kuyavunja? Akiisha kuulainisha uso wa nchi yake, je, hamwagi huko na huko kunde, na kutupatupa jira, na kuitia ngano safusafu, na shairi mahali pake palipochaguliwa, na kusemethi karibu na mipaka yake? Kwa maana Mungu wake anamwagiza vizuri na kumfundisha. Kwa maana kunde zile hazipurwi kwa chombo kikali, wala gurudumu la gari halipitishwi huko na huko juu ya jira ile, bali kunde zile hupurwa kwa fimbo, na jira ile kwa ufito. Ngano ya mkate husagwa, kwa maana haipuri siku zote bila kukoma. Na ingawa gurudumu la gari lake na farasi wake huitawanya ngano ile, haisagi. Hayo nayo yatoka kwa Bwana wa majeshi, mwenye shauri la ajabu, apitaye wote kwa hekima yake.